Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeamua kujenga kiwanda cha kusindika minofu ya samaki pamoja na kukodi meli ya kisasa ya uvuvi wa bahari kuu baada ya muda mrefu kwa visiwa hivyo ambavyo vimezungukwa na bahari ya Hindi kutokuwa na kiwanda hicho visiwani humo. Tujiunge na Muniri Zakaria kwa taarifa kamili.
Na sisi wenyewe tulikuwa tuna mashaka miaka yote hii. Hivyo kwa nini Zanzibar hatuna kiwanda cha samaki? Kwa nini hatuvui kama wanavyovua watu wengine duniani? Ndio swala ambalo mimi nikijiuliza nilipoingia madarakani hapa Zanzibar.
Maamuzi hayo ya ujenzi wa kiwanda cha samaki na shirika lake la uvuvi yametangazwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kurejea visiwani hapa akitokea nchini Djibouti ambako amefanya ziara ya kikazi ya siku 3 kwa mwaliko wa Rais Ismail Omar wa nchi hiyo. Dr. Shein amesema serikali yake tayari inazo fedha mkononi za kutekeleza mpango huo utakaogharimu dola za Kimarekani milioni 7 zitakazotumika kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda hicho pamoja na kukodisha meli ya uvuvi, na tayari wataalamu wazalendo pamoja na kampuni moja kutoka nchini Sri Lanka wapo tayari kutoa mashirikiano yao wakati wowote watakapohitajika.
Sisi tumeamua kuanzisha kiwanda chetu wenyewe cha samaki. Tumeamua kuanzisha kampuni yetu wenyewe ya uvuvi. Hivi ninavyokuambieni, ningekuwa sikuondoka basi ningekuwa nishamtangaza mwenyekiti wa kampuni na mkurugenzi. Mambo yameiva, pesa tunazo, ziko already in hand. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuvua na tumeamua na tutafanya. Lakini sambamba na hilo, hizo hizo tutakazoanzia tutaanzisha kiwanda kidogo cha kusindika samaki. Kwa hiyo natarajia katika kipindi kifupi kijacho tutakuwa na kampuni yetu ya uvuvi wa samaki, tutakuwa na meli za kisasa. Kwanza tutakodi hizo meli, baadaye tutafuta zetu wenyewe, lakini tutakuwa na kiwanda cha samaki.
Akizungumzia makubaliano ya kibiashara kati ya Zanzibar na Djibouti, Dr. Shein amesema fursa hiyo imepatikana baada ya kufikia makubaliano baina ya pande mbili ya kutumia masoko ya biashara, ambapo Zanzibar itatumia soko hilo kusafirisha mazao ya viungo kama vile tangawizi, mdalasini, pilipili manga, uzile na binzari ya manjano.
Katika la usafirishaji kuna swala la msingi. Wao wameanzisha shirika la ndege la Djibouti na wameanza na ndege mbili tatu. Moja kubwa ni ndege ya mizigo. Kwa hivyo katika mazungumzo ya mawaziri walikubaliana basi utafute uwezekano ndege ya Djibouti ya mizigo iweze kuja Zanzibar na kuanzisha biashara ya pande mbili na usafiri wa ndege vile vile.
Ziara ya Dr. Shein inaendeleza mpango kazi wake wa kupanua zaidi milango ya kiuchumi badala ya kutegemea zao la karafuu na sekta ya utalii, baada ya kuamua kuweka mkazo katika sekta ya viwanda. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.